Kuelekea mashindano ya mabunge ya nchi za Jumuiya ya Afrika yanayotarajiwa kuanza Desemba mosi hadi 11 mwaka huu, Uwanja wa Taifa na Uhuru jijini Dar es Salaam, timu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni wenyeji wanaojiandaa vizuri kwa lengo la kutoa ubingwa kwenye michezo yote watakaoshiriki. Taarifa zaidi na Mohamed Mohamed.
Baada ya kumaliza mkutano na waandishi wa habari, timu ya Bunge ikaongozwa na mwenyekiti wake William Ngeleja imetembelea studio za Azam TV ambayo itarusha live michuano hiyo. Wakiwa hapa, mkurugenzi wa michezo wa Azam TV Patrick Kaemele amewapitisha maeneo muhimu ya kazi ikiwemo studio mbili za kisasa, chumba cha utayarishaji wa habari na radio UFM 107.3. Wakiwa studio namba 1, wabunge hao wamekaribishwa na mtangazaji wa michezo Fatma Chikawe ambaye amefanya mahojiano maalum na mwenyekiti wa timu hiyo William Ngeleja.
Wivu tu unasumbua jamani.
Na mtazamaji wa Azam TV, hii leo tumepata bahati ya kutembelewa na timu ya Bunge Sports Club. Naamini wana jambo la kutaka kuzungumza nasi, na kwa wakati huu tunazungumzia kuelekea katika mashindano ya wabunge Afrika Mashariki, na ukitazama nyuso za watu wakubwa kweli kweli, wabunge kutoka majimbo mbalimbali, lakini kiongozi wao hapa ni mwenyekiti wa Bunge Sports Club William Ngeleja. Karibuni sana Azam TV.
Naam, asante sana.
Mashindano yaliyopita Watanzania walitamani timu hii kuiona inachukua vikombe katika mashindano yote kuanzia timu za wanawake mpaka wanaume. Safari hii mikakati ikoje?
Mashindano hayajafanyika mwaka jana tu. Mwaka jana tulikuwa Mombasa nchini Kenya, lakini miaka mingi tumekuwa tukishiriki. Na ukiangalia statistics, takwimu za namna ambavyo ushindi umekuwa ukipatikana ni kama tumekuwa tukipokezana. Lakini tuanzie historia mwaka jana ni kwamba washindi wa jumla walikuwa Uganda. Pamoja na kwamba sisi Uganda football tuliwafunga goli 2-1, lakini kwa sababu mchezo haukuwa sisi na wao tu, mwisho wote wao waliibuka washindi. Sisi tulijifunza kutokana na tulichokiona mwaka jana. Mwaka huu tuko vizuri sana na tumejiandaa vizuri na tunahakikishia Tanzania, na ndio maana tumekuja hapa kualika rasmi wa Tanzania wafike viwanja vya Taifa, uwanja mkubwa pamoja na uwanja wa Uhuru ambapo mashindano yatakuwa yanafanyikia kwa michezo yote hii niliyoitaja, michezo 7. Na sisi wa Tanzania tumejiandaa vizuri kiasi kwamba matarajio yetu sisi ni kuibuka washindi katika michezo yote, tuwe mabingwa kwa kila mchezo na hatimaye tuwe mabingwa wa michezo yote kwa ujumla wake.
Hii inamaanisha kwamba michezo yote Tanzania itashiriki.
Naam, sisi tumejiandaa vizuri, tutashiriki. Kwa hivyo tunaalika, kwa sababu mashindano haya hana kiingilio, gharama yako ni wewe mwenyewe kufika uwanjani. Inatarajiwa kwamba wenyeji wetu sisi utaongozwa na Mheshimiwa Spika mwenyewe, lakini Mheshimiwa Spika pia ni mchezaji. Kwa wale wanaokumbuka historia yake, ni beki namba 2 matata sana. Tunaarifu wa Tanzania wasije wakamwona Mheshimiwa Spika amejivua majukumu yake ya uspika akaingia uwanjani. Mheshimiwa Waziri Mkuu pia ni mmoja wapo wa wachezaji wa timu ya Bunge na ni kocha, akisaidiana na kocha mkuu Mheshimiwa Mamoto hapa na mkocha msaidizi Mheshimiwa Ahmed Ngwali. Wote hao wameviandaa vikosi vyao kuhakikisha kwamba tunaibuka washindi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika pia mchezaji mzuri wa netball, ni mwanariadha. Kwa hivyo sisi kimsingi tunaomba Watanzania washuhudie, wasahau yanayotokea bungeni kule kama wawakilishi wao, lakini wajue tu pia kwamba wawakilishi wao wamejaliwa vipaji vingine na Mwenyezi Mungu ambao vitaonekana kwenye viwanja. Tunawakaribisha sana wafike kwa wingi wao na shughuli haitakuwa ya kitoto. Tunaamini kwamba Watanzania wataburudika. Lakini mwisho, sio kwa muhimu, tunawashukuru sana Azam TV kwa sababu mmejitoa na wadau wengi wameonyesha nia ya kuendelea kuungana na Bunge Sports Club kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kudhamini mambo mbalimbali ya kiuwezeshaji kuhakikisha kwamba mashindano yanafanikiwa. Lakini Azam TV imesimama kuhakikisha kwamba Watanzania walioko nje ya jiji la Dar es Salaam na mikoa jirani wanaona mashindano haya mbashara kupitia Azam TV. Tunawaalika na sisi tunasema Azam TV mko vizuri. Azam TV ni kituo cha michezo na sisi tunaungana nyinyi kupitia haya mashindano kuhakikisha kwamba mileage zenu zinaongezeka kwa sababu nyinyi ni watu wa watu na mnashirikiana na wabunge na wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika michezo hii.
Sisi tunasema Azam TV burudani kwa wote. Azam TV Basi ni Bunge hiyo Sports Club ambapo hii leo ametutembelea hapa Azam TV kujionea masuala mbalimbali, lakini kubwa ametuletea kuhusiana na hayo mashindano ya wabunge Afrika Mashariki ambayo yatafanyika hapa Tanzania.
burudani kwa wote.
Tanzania ndio wenyeji na wenyewe wamesema watashiriki katika michezo mbalimbali. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, niwashukuru sana wageni wetu hii leo.
Asante sana. Nashukuru sana. Asanteni sana.
Asanteni timu ya Bunge kwa kutembelea Azam TV. Karibuni tena wakati mwingine.
Sisi Bunge Sports Club tutakuwa mubashara Azam TV.
Sisi Bunge Sports Club tutakuwa mbashara Azam TV.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.